Karibu mtazamaji sasa kwenye spoti na kisha tufanye utafiti, na ni kwamba maandalizi ya kuandaa msururu wa mashindano ya dunia ya mbio za nyikani katika kijiji cha Lobo katika kaunti ya Uasin Gishu yameshika kasi. Haya yalithibitishwa na rais wa shirikisho la riadha humu nchini Luteni Jenerali Mstaafu Jackson Tuwei wakati wa uzinduzi rasmi wa mashindano hayo ambayo yalihudhuriwa na waziri wa michezo Balozi Amina Mohammed. Mashindano hayo yatajulikana kama mbio za Agnes Tirop kwa heshima ya mwanariadha huyo wa hadhi ya kimataifa aliyeaga dunia.
Kenya kwa mara ya kwanza itakuwa mwenyeji wa msururu wa mashindano ya mbio za nyikani duniani ambayo yalizinduliwa mwaka huu na shirikisho la riadha duniani. Raundi ya Kenya itafanyika tarehe 12 Februari mwaka huu na imepewa jina Agnes Tirop Cross Country Classic. Mashindano hayo yalifichuliwa rasmi Jumanne kwenye kijiji cha Lobo, kaunti ya Uasin Gishu.
It gives me a lot of pleasure to declare this launch done and to thank all of you, to say that again, I was extremely delighted when I was asked to come and do this one being the first one on the continent, but also the Continental Tour, yeah, the Kip Keino Continental Tour, being also one of the first ones that was ever hosted in the South, in the global South. So we're really, really grateful to them.
Wanted to create a logical long-term global calendar of international events to ensure more top-level competition opportunities and exposure for athletes in all areas of sport. That is why this tour was introduced.
Shirikisho la riadha humu nchini AK litafanya majaribio ya kitaifa tarehe 22 mwezi huu ili kuchagua kikosi kitakachoshiriki kwenye mashindano ya dunia. Msururu wa kwanza wa mashindano hayo utaandaliwa mwezi Machi mwaka huu jijini Serradilla, Uhispania. Frederick Muki, Darubini Michezo.